Madereva wote wa trela sasa watalazimika kupimwa kila baada ya majuma 2 ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Hii ni kutokana na athari ya kazi yao kwa kuwa wanalazimika kusafiri kutoka taifa moja hadi lingine. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametangaza haya leo na kusema kuwa idadi ya maambukizi nchini imepanda na kufikia 411, huku kaunti ya Mombasa ikiendelea kuandikisha maambukizi zaidi. Gatete Njoroge ametuandalia taarifa hiyo.
Karibuni, please have a seat.
Kama njia mojawapo ya kuzuia kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona kutoka kaunti moja hadi nyingine na taifa la Kenya na mataifa jirani, serikali sasa imeweka masharti zaidi kwa madereva wa trela.
Drivers leaving their destination to go and cross the border have all been tested.
Kando na agizo hilo la kupimwa kabla ya safari, madereva hawa pia watakuwa wakipimwa mara kadhaa kuhakikisha wanawalinda wao pamoja na wananchi.
Every 14 days you are retested because when you travel to Uganda, whatever, take 14 days to come back, every 14 days you will be required to be retested.
Ni maagizo tu yanayolenga kukinga kuenea kwa maambukizi, kwani leo tu watu 15 walipatikana na virusi hivyo baada ya vipimo vya sampuli 1434 kuchukuliwa, kati yao 11 wakiwa ni kutoka kaunti ya Mombasa, huku wanne wakiwa ni wa kaunti ya Nairobi.
So Mombasa is beginning to be a worrying situation, and further measures, we have to take further measures to contain Mombasa.
Waliopona na kuondoka hospitalini ni watu 6 na kufikisha idadi ya watu 150 waliopata nafuu, huku ugonjwa huo ukisababisha vifo vya watu 4 leo na idadi ya waliofariki kufikia watu 21 nchini.
We are monitoring at least 830 people, and those numbers will go up because we have increased our testing capacity. We have increased the what we call targeted mass testing.
Waziri Kagwe akitaka Wakenya kuendelea kutilia maanani maagizo ya serikali ili kuona idadi inashuka. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.